Bwana awabariki. Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, na ninaomba tuweze kuinuka ili tuweze kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo tunaenzi jina lako Baba. Wewe ni Mungu wetu, unastahili kila wakati Bwana ibada na sifa. Asante kwa sababu umetujulisha neno lako, ili kwa neno hilo Bwana tuweze kukuabudu kwa njia inayofaa. Asante Baba kwa sababu ya ufunuo wa Yesu Kristo katika majira haya wa kutusaidia ili tujiendeshe kwa njia inayofaa. Ninaomba Bwana uweze kutusamehe dhambi zetu na makosa, na uoshe mioyo yetu na nia zetu Bwana, na uondoe hatia zote. Tuvike na haki yako Bwana. Hebu na hekima yako Bwana ijae katika mioyo yetu, ili tujue la kutenda na neno. Asante Mwenyezi Mungu, ninaomba ya kwamba kupitia neno lako Bwana utazidi kutuimarisha siku ya leo Bwana kwa njia zote, na kumsaidia kila mmoja wetu, kwa sababu tunasema na tunaungama ya kwamba msaada wetu watoka kwako. Asante Baba wa mbinguni, ninaomba ya kwamba uweze kumtawala kila mmoja na uweze kuwa na mamlaka yote na hatamu juu ya kila mmoja wetu. Tunahimidi jina lako Baba, tunasema wewe ni Mungu, tunasema unastahili. Mwisho wa ibada Bwana, naomba ya kwamba sifa na utukufu zikurejee wewe, maana ni wewe ustahilie. Na wote ambao wanateseka katika mwili kwa sababu ya maradhi, ninaomba kwa jina Yesu Kristo ya kwamba uguze miili yao, uweze kuondoa maradhi, shida zote za kiafya, kila mmoja Bwana aweze kuwa na uzima katika mwili wake. Asante Baba, tunaamini umesikia maombi haya kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua Biblia zetu katika Yohana 15. Yohana 15, tuweze kusoma mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Yohana 15 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana aongeze baraka, tuweze kuketi. Ningetaka kuongea juu ya kuwa na mazao katika ujumbe wa kizazi hiki. Na vile ambavyo tunajua ujumbe ni kwamba kupitia nyakati za kanisa ujumbe umekuwa ukiendelea. Kupitia nyakati za kanisa ujumbe umekuwa ukiendelea. Kwa mfano, tunajua palikuwa na kanisa la kimitume. Kanisa hilo lilipoondoka, nyakati za kanisa zikaingia katika giza, kwa sababu Wakristo wa uongo, ndugu wa uongo waliingia pale na kuleta mambo ambayo ni kinyume na neno. Mpaka wakati wa watengenezaji neno likaanza kuchipuka tena kupitia hatua tatu za matengenezo ambazo ni Luther na Wesley na Pentecost. Neno likaanza kuendelea tena, likiendelea ili lifike kilele chake. Na tunajua kulingana na ujumbe, Wateule wa Mungu ni wale wanafanyika neno la kizazi chao kila wakati. Mteule anafanyika neno la kizazi chake kila wakati. Kwa hivyo mteule si mmoja tu ambaye ananukuu neno ama ambaye anasema ya kwamba Mungu ametutumia neno, Mungu ametuma nabii, Mungu ametuma mjumbe. Mteule ni mmoja ambaye anafanyika neno hilo ambalo Mungu ametuma katika hicho kizazi. Ni kusema ya kwamba neno hilo linafanywa hai na Roho Mtakatifu ndani yake. Na likifanywa hai namna hiyo, anakuwa waraka ulioandikwa na Roho Mtakatifu na ambao unasomwa na watu. Na hiyo ni kusema maisha ya Bwana Yesu Kristo yanaonekana ndani ya huyo mwaminio, kwa sababu neno limefanywa hai na hilo neno linaishi maisha yake likiwa ndani ya huyo mwaminio. Hao ndio wateule wa Mungu katika kila kizazi. Neno linafanyika mwili, ni zaidi ya kusoma kwenye kitabu, kwa sababu neno likifanyika mwili katika wateule, neno hilo linathibitisha kile ambacho kilikuwa kimeandikwa juu yao. Wanaweza kuangalia kile kimeandikwa na waone yale maisha wanaishi na ule ujuzi wanapitia, waone ya kwamba ule ujuzi wanapitia, yale maisha wanaishi yanafanana na ule unabii ambao ulikuwa umeandikwa. Kama siku ya Pentecost kwa mfano, tunaweza kuona Petro na wale mitume wengine, wakati hawa wanafunzi walijazwa kwa Roho Mtakatifu siku ya Pentecost na wakafungua malango na wakatokea kule barabarani, watu wakaona hawa watu wamelewa na ni mapema. Na Petro akainuka miongoni mwao ili aweze kueleza hicho wanaona ni nini. Na baada ya kuongea maneno mengi akasema, hiki ambacho mnaona na kusikia ni kile nabii Yoeli alisema. Wangeweza kuangalia ujuzi ambao wanapitia wakati huo, wangeweza kuangalia kile ambacho kinawatendekea na waangalie vile maandiko yalikuwa yamesema, na waone ya kwamba haya mambo mawili yanaoana, yanapatana. Na hao ndio wateule wa Mungu, wanafanyika neno ambalo liliahidiwa la kizazi chao katika majira yao. Sasa tunajua kupitia nyakati tumekuwa na baada ya kanisa la mitume, kanisa likaanguka, likaingia wakati wa giza, likafunikwa na mchanga wakati wa Thiatira, kizazi cha nne, na ule mchanga ni Ukatoliki. Ukatoliki ndio ulikuwa unatawala, na hiyo ndio sababu ng'ambo ile nyingine Ukatoliki, Mungu akaanza kuleta matengenezo kupitia Luther na Wesley na Wapentekoste. Nabii anakuja katika ujumbe mwingine anasema, nina furaha sana katika dunia hii, hakuna mtu aliye na furaha kama mimi, kwa sababu Mungu amenifunulia ya kwamba maumbile yanafanya kazi sawasawa na neno la Mungu. Na nabii anasema ule mmea wa ngano ni siri ya nyakati saba za kanisa. Inaanza ikiwa punje ya ngano, na hiyo ni Alfa, kanisa la kimitume. Lakini wakati iliingia kwenye ardhi ikaoza, huo ni wakati wa Thiatira, na ikafunikwa na mchanga karibu miaka 1000. Mchanga ni Ukatoliki. Na kisha Mungu akaanza kuirejesha ng'ambo ile nyingine ya matengenezo. Nasema ng'ambo ile nyingine kwa sababu Luther na Wesley na Pentekoste hawakuwa katika imani ya kimitume, lakini walikuwa ni Wakristo, walizaliwa mara ya pili katika vizazi vyao, hata kama walikuwa na sehemu ya neno, lakini hawakuwa katika imani ya kimitume, walikuwa katika matengenezo. Lakini Mungu alisema ya kwamba atarejesha, na ili Mungu aweze kurejesha ni lazima amtume Eliya nabii. Lazima angemtuma Eliya nabii ili aweze kurejesha imani halisi ya kimitume. Na wakati tunapoangalia ujumbe unasema hivi wakati ile ngano ilianguka pale, ni kusema kanisa la Alfa, na ikafunikwa na mchanga kule Thiatira, ikaanza kutokea upande ule wa matengenezo. Luther anasema hiyo sehemu ya mmea wa ngano ni ile inaitwa ubua ama stalk. Ile ni kama straw, lakini wakati wa Luther haikuwa imekauka. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya neno ambalo Mungu alifunua wakati huo. Kuhesabiwa haki kwa kuamini, ndio hiyo sehemu inaitwa stalk. Na hajui mambo mengi kupita pale, alijua tu hayo, na hiyo ilitosha kuokoa waamini wa siku hiyo na kuwajaza kwa Roho Mtakatifu ili waishi maisha ambayo yanaonesha kuhesabiwa haki, kwa sababu huo ndio ujumbe. Na ule uhai ukaendelea zaidi, ukatengeneza sehemu nyingine ambayo inaitwa kishada.
Na kishada ni sehemu ya mmea, nafaka, sehemu iliyo na ungaunga. Ungaunga huo ukipelekwa na upepo huku na kule, ni huo unawezesha kuzalisha. Na hiyo ni John Wesley, kwa sababu ni wakati wa kimishonari, wakati walienda kote kote katika dunia wakipeleka Injili, na walikuwa na neno zaidi kupita Luther kwa sababu walikuwa na utakaso. Hiyo ni maanisha ya kwamba wanaamini ujumbe huo, wanajazwa kwa Roho Mtakatifu, wanakuwa hiyo sehemu ya neno. Kile kinaitwa kishada pale ni utakaso. Wanaonesha utakaso katika maisha yao. Wanazaliwa mara ya pili. Neno hilo lilitosha kuwazaa mara ya pili ili waweze kuonesha utakaso katika maisha yao. Na wale ambao ni waaminifu wakalala, na wale wa kidesturi wakasalia pale bila uzima. Na wakati uzima umeondoka na kwenda kwa Wapentekoste, wale wakasalia pale wakiitwa Wamethodisti. Vile vile wakati Luther aliondoka, na wale ambao ni waaminifu, wale wa kimtindo walisalia pale wakiitwa Waluteri, lakini uhai umeenda kizazi kingine. Na uhai ukatoka kizazi hicho cha John Wesley ukaja wakati wa Wapentekoste. Wapentekoste sio punje ya ngano, ingawa wananena kwa lugha vile ambavyo mitume walinena, sio punje ya ngano, lakini ni hatua ya mwisho kabla ya punje ya ngano, kwa sababu wanasema ya kwamba Wapentekoste ni kapi, na kazi ya kapi ni kufunika mbegu. Ni nyumba ya mbegu kwa muda, si milele, kwa muda ni nyumba ya mbegu. Wapentekoste wakawa ni kapi, na hiyo inamaanisha walikuwa wameendelea kupita Luther na kupita Wesley. Waliamini neno, wakaokolewa, wakatakaswa, na kisha Mungu akawamiminia Roho Mtakatifu ili waweze kuonesha vipawa vya Roho Mtakatifu. Ujumbe ule ulitosha kuwaokoa siku hiyo na waweze kudhihirisha mapenzi ya Mungu ya wakati huo, na mapenzi ya Mungu katika kizazi hichi cha Pentekoste ambacho kinaitwa Laodikia ilikuwa ni kuonesha karama za Roho Mtakatifu. Na anasema hivi nabii, hiki ndicho kizazi cha udanganyifu, kwa sababu ni watu walio na sura kama ya mbegu ukiangalia kutoka nje, lakini sio ile punje ya ngano. Na hii inamaanisha hivi, wanaweza kunena kwa lugha vile ambavyo tunaona kanisa la kwanza likifanya, wanaweza kuwa na karama za Roho Mtakatifu kama vile tunaona katika kanisa la kimitume, lakini jambo ni kwamba hawana utu wa Roho Mtakatifu. Na watu wakisalia katika hiyo hatua, wana karama lakini hawana ule uzima, wanakuwa Mathayo 24:24, Makristo wa uongo na walimu wa uongo. Na hiyo inamaanisha ya kwamba wana Roho Mtakatifu wa kweli juu ya maisha yao, lakini wao wenyewe ni wa uongo kwa sababu hawana uzima wa neno la Mungu katika kizazi hiki. Wamesalia katika eneo la karama za Roho Mtakatifu, lakini hawana utu wa Roho Mtakatifu, lakini wana karama na hawawezi kuishi kulingana na neno katika majira haya. Kwa hiyo huu ni udanganyifu. Ndio sababu tuna ujumbe ambao unaitwa watu wa mafuta wakati wa mwisho. Na baada ya Wapentekoste tuna ujumbe wa saa hii, ujumbe wa kizazi hiki, na ujumbe wa kizazi hiki ni ile punje ya ngano. Na nabii anasema wakati tunatolewa Laodikia kutoka kwa makapi, anasema ya kwamba lazima tusalie katika jua la kiroho, ni kusema Mwana, ni kusema Roho Mtakatifu, ili tuweze kukomaa. Ile mbegu iweze kugeuzwa kutoka rangi ya kijani na iweze kuwa rangi ya brown. Na hiyo inaonyesha ya kwamba ni kukomaa, na utu wa Yesu Kristo unaonekana katika waaminio, na maisha ya Yesu Kristo yanaonekana yakiishi katika kila ndugu na kila dada, na nia ya Yesu Kristo inaonekana ikitenda kazi katika waaminio, kwa sababu wamekomaa baada ya kuwa katika uwepo wa Mungu. Na ni uwepo wa Mungu tu unaweza kufanya watu wakomae. Ndio sababu kama kanisa halina uwepo wa Mungu ukifanya kazi, hakuna watu wanaweza kukomaa pale, kwa sababu ni kama kushika mbegu na kuweka chini ya basement katika nyumba kule chini, mahali ambapo mwanga hauwezi kufika, hakuna ukomavu unaweza kupatikana pale. Lazima daima tuweze kuwa katika uwepo wa Mungu ili tuweze kukomaa. Saa hii ambayo tunaongea kuhusu, tunajua hii ni Laodikia. Na Laodikia hasa ni kanisa la Kipentekoste. Lakini tazama hapa, wakati Laodikia ilianza, madhehebu ambayo yalikuwa yametangulia kule nyakati zingine, ni kusema ya Methodist ya John Wesley, Waluteri na Wakatoliki na wale wengine, bado yalikuwepo wakati wa Laodikia.
Kuna watu walisalia katika zile itikadi za wakati ule. Kuna watu walisalia katika zile imani za wakati ule, na hata wakaendelea kuongezeka katika idadi ya washirika wa kanisa na kujenga majengo ya makanisa, majengo makubwa. Kwa hivyo hiki kizazi cha Laodikia, hata vizazi ambavyo vilitangulia vinapatikana hapo wakati wa mwisho. Na hiyo inamaanisha hivi, kwa sababu hiki kizazi cha sasa kuna Wapentekoste na wale wengine ambao si Wapentekoste ambao walitangulia Wapentekoste ambao wanaitwa Evangelicals. Inamaanisha kwamba kuna hatari kubwa sana ya muaminio kushawishiwa na hizi itikadi zilizo katika ulimwengu, kwa sababu katika ulimwengu kuna Wakatoliki, kuna watu wa Luther, kuna watu wa Methodist na kuna Wapentekoste wa kila aina. Kuna hatari kubwa sana ya muaminio kushawishiwa na hawa watu, kwa sababu ndio wamejaa katika ulimwengu, ndio wanatuzunguka kila mahali. Kuna hatari kubwa sana ya waaminio kuanza kushawishiwa na hawa watu na kuanza kuchukua baadhi ya desturi za hawa watu. Unaweza kuangalia wana wa Israeli wakati wa Samueli walikataa Mungu, walikataa uongozi wa Mungu, eti kwa sababu wameona vijana wa Samueli hawajiendeshi vizuri kama baba yao. Sasa wakajipatia udhuru wa kukataa uongozi wa Roho Mtakatifu ili wadai mfalme waweze kuwa kama mataifa mengine. Mapenzi ya kuruhusiwa hayo, kwa sababu Mungu alikuwa anawaongoza akiwa nguzo ya moto, lakini alikuwa anawaongoza akipitia nabii. Sasa amekataliwa, na ndio maana nabii akahubiri ujumbe mfalme aliyekataliwa. Amekataliwa na wakaanza kudai mfalme. Wakaanza kudai mfalme, na Biblia inasema ya kwamba wakasema tungetaka kuwa na mfalme kama yale mataifa mengine. Walikuwa wameangalia sana mataifa mengine. Wanaangalia Wamidiani, wanaangalia Wamoabi, wanaangalia Wafilisti, wanaona ya kwamba wana mfalme na kiongozi wa kibinadamu ambaye anawaongoza hata katika vita, na wakatamani kuwa hivyo, na ndio sababu walianza kudai mfalme. Si ajabu nabii akahubiri ujumbe huo kutokana na hicho kitabu cha Samueli, mfalme aliyekataliwa, kwa sababu hasa Israeli si Samueli walikataa, ni Mungu alikataa ambaye alikuwa anatumia Samueli kuongoza nchi ya Israeli, na ni kwa sababu wameangalia mataifa mengine. Na nabii wakati aliona ono la bi harusi kimbele mwaka 64 katika ujumbe Masterpiece, kile kipeo, aliona bi harusi akitembea kulingana na mdundo wa neno, akaona wale wa kwanza wamekuja na wametoweka, ni kusema kanisa la Alfa. Kwa hivyo katika lile ono nabii aliona mwaka 64, Mungu alimuonesha siri yote ya nyakati saba za kanisa kwa dakika mbili, kwa sababu aliona mbegu ya kimitume imekuja, na baada ya hiyo mbegu akaona mwanamke ambaye alikuwa ni kama mchawi akiongoza watu wakienda kuchinjwa. Huo ni wakati chachu iliingia ndani ya kanisa, kwa sababu kupitia nyakati saba za kanisa chachu ikaingia, madhehebu akazaliwa. Ingawa kulikuwa na watoto wa Mungu, lakini nyakati saba za kanisa ni wakati wa kidhehebu. Nabii anasema denominational age, kwa sababu ya mafundisho ya binadamu. Na kisha akavunjika moyo na akaona huyo mwanamke anamalizia akiwa uchi, na kuna mahali walikuwa wanaelekea, anasema ni baraza la makanisa ya ulimwengu ili waende wakachinjwe. Na hivyo ndivyo inafanyika siku ya leo, kwa sababu tunaona wakiingia katika baraza hilo, na akaambiwa ya kwamba bi harusi atarejea, na akaona wasichana wengine wakirejea kama wale wa kwanza, ila walikuwa na nguo tofauti tofauti kuonesha wametoka katika sehemu mbalimbali za ulimwengu. Nabii anaonyeshwa ufunuo wa nyakati saba za kanisa kwa dakika mbili katika hilo ono. In 2 minutes anaonyeshwa jambo hilo. Na tunaweza kuona hivi baada ya bi harusi kurejeshwa, madhehebu nao wanatenganishwa, wanaenda upande ule. Na hii ni saa ya madhehebu yote kuweza kuungana. Na hatari iliyo hapa ni kwamba ni rahisi sana waaminio waweze kuangalia haya madhehebu kwa sababu yametuzingira kila upande na kuanza kuchukua desturi zao, na hilo jambo limeanza kufanyika miongoni mwa waaminio wengi. Waaminio wanaangalia madhehebu hivi, wakiangalia madhehebu kuna mambo ambayo wanatamani. Nabii anasema wasichana hawa ambao walikuja mwisho, kuna wengine walionekana wakitoka katika mstari wa neno, mahali ambapo walikuwa wanatembea vizuri na neno, wengine wakaonekana ya kwamba wameanza kutoka katika mstari wa neno, na akawakemea na akaona wanafanya juhudi kurejea katika ule mstari. Anasema huenda wakafanya hivyo wakati mimi nimekwisha kuondoka.
Na anaongeza jambo lingine, anasema ile sababu iliwafanya na unajua hapa tunaongea juu ya waaminio walio katika ujumbe sasa. Anasema ile sababu iliwafanya waanze kuondoka katika mstari ni kwa sababu walikuwa wanatazama lile kanisa la kilimwengu, walikuwa wanatazama lile kanisa la madhehebu, wakaanza kutamani mambo ya hilo kanisa na wakaanza kuondoka katika mstari kwa sababu ya kutamani lile kanisa. Na madhehebu haya yametuzingira kila upande. Wale wanaitwa Evangelicals, wale wanaitwa Pentecostals, wametuzunguka kila mahali. Na ni mara nyingi waaminio huwa wanaangalia hawa watu na wanaona ni kama kuna mambo mazuri pale, wangetaka kuadopt yale mazuri, wangetaka kuleta yale mazuri walete hapa ndani. Na ujumbe unataka uachane na kila kitu cha madhehebu, sio kujaribu kuleta yale mazuri. Hakuna mambo mazuri katika madhehebu. Mungu anataka tuachane kikamilifu na kila kitu cha kimadhehebu ili tusalie na ujumbe, kwa sababu ujumbe unajisimamia wenyewe. Na Mungu anataka ujumbe uweze kuleta mazao. Nimewahi kusikia wandugu ambao wanasema ati unaweza kwenda katika makanisa mengi ya ujumbe na unapata ya kwamba haya makanisa yamepoa, yaani watu wanaonekana ni baridi, watu wamepoa na mambo kama hayo. Nikasikia hawa ndugu na ni wahudumu na hawajuani wakisema ya kwamba ni kwa sababu waaminio wengi labda hawakutoka makanisa ya Pentekoste ili waje na moto, walete moto kwa ujumbe, walitoka katika madhehebu baridi, ndio sababu sasa wamesalia namna hivyo. Na mimi siamini jambo kama hilo. Huwezi kuniambia kwamba ujumbe ni dhaifu hivi kwamba unahitaji kuwashwa na moto wa Kipentekoste ili sasa uanze kuishi. Ujumbe ni standalone. Ujumbe unajisimamia. Ujumbe una moto wake. Ujumbe una uzima wake. Ujumbe una revival yake. Hatuhitaji kuleta moto wa kigeni kutoka kwa Pentekoste ili tuweze kuwasha ujumbe. Ikiwa tutaleta moto wa Pentekoste tuweze kuwasha ujumbe, haitakuwa tofauti na Abihu na Nadab, wale wana wa Haruni ambao maandiko yanasema ya kwamba walileta moto wa kigeni, na walipoleta moto wa kigeni Mungu akawaua, kwa sababu hawakutakiwa kuleta moto wa kigeni ili kutekeleza uvumba. Moto ambao walitakiwa kutumia ni ule ambao ulikuwa pale kwenye madhabahu, ambao chanzo chake ulikuwa umetoka mbinguni. Na huo moto ambao umetoka mbinguni unasimamia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ili aweze kuwa miongoni mwa watu anavutwa na neno. Ukishika neno unamvuta Roho Mtakatifu aje katika maisha yako na aje katika kanisa. Kwa hivyo hili jambo la kusema watu hawakutoka katika makanisa ya Pentekoste na ndio sababu hawana moto ni wazo la kidhehebu na ni kuleta moto wa kigeni, strange fire, ndani ya ujumbe. Ujumbe unajisimamia. Ujumbe una moto wake. Ujumbe una revival yake. Ujumbe una uzima wake. Hatuhitaji kuleta moto kutoka nje. Ningetaka tusome ujumbe haraka kidogo hapa. Tunapoendelea, mbegu haitarithi pamoja na kapi. Sehemu fupi tu hapa tuweze kusoma ili uweze kuona, na ningesoma pengine na pengine, lakini hapo patatosha kwa sasa, ili uweze kuona ya kwamba ujumbe unafaa ujisimamie, sio tuongeze mambo mengine, kwa sababu ujumbe huu ni neno la Mungu ambalo ni kamilifu. Hatutakiwi kuongeza kingine kwa vile tunaona ya kwamba ujumbe hautoshi. Angalia hapa, mbegu haitarithi pamoja na kapi, aya 83. Nabii anaongea juu ya nyakati tatu za kanisa za mwisho, Luther na Wesley na Pentecost. Anafananisha na wanawake watatu ambao walihusika katika kuleta ile mbegu ya kiimani ya Ibrahimu ambao ni Yesu Kristo. Tunajua palikuwa na Hagar, ni ile ahadi ikipotoshwa, ikianza kwa njia iliyopotoka. Palikuwa na Hagar, anasema Hagar ni sawa na Luther. Luther hakuleta imani ya kimitume, ni ahadi imeanzishwa lakini kwa njia iliyopotoka. Akasema palikuwa na Sara ambaye alikuwa ni muungwana. Akasema Sara ni sawa na kizazi cha John Wesley. Hawakuleta ile ahadi lakini Sara alileta Isaka ambaye alizaa Israeli, lakini Israeli walimkataa Yesu Kristo. Alafu anasema baadaye mwanamke mwingine pale ni Mariamu ambaye alikuwa amebeba ile mbegu lakini mwenyewe hakuwa ile mbegu. Anasema ni kama Wapentekoste ambaye ni hatua ya mwisho kabla ya mbegu kuonekana. Na baada ya Mariamu ni Yesu Kristo ambaye ni ile mbegu. Na baada ya Wapentekoste ni mbegu ya kiroho ama ni mbegu ya ngano Imani ya mitume, imani ya asili. Anasema hivi, notice how more like the real thing Mary was, but like the shuck. Angalia vile Mariamu alivyoonekana kama ni kitu halisi, lakini ni kama kapi. Na hiyo ameshaongea juu ya Sara hapo awali na Hagar. The shuck hugs the seed in itself and protects it and nurtures it until it is standing alone mature. Anasema desturi ya kapi ama kawaida ya kapi ni kufunika ile mbegu na kuilinda mpaka hii mbegu iweze kukomaa na iweze kusimama mwishowe peke yake, ikiwa imekomaa ikisimama peke yake. So has the third church age of Pentecost matured. Na hivyo ndivyo ilivyo na huu wakati wa tatu wa kanisa. Anasema watatu kwa sababu anaanza kuhesabu mahali matengenezo yalianza Luther. Anaanza Luther, anakuja kwa Wesley, anakuja kwa Pentecost. Ndio sababu anasema wa Pentecost ni kizazi cha tatu, akianza kwa Luther. Kama vile Biblia inaongea katika Ufunuo 14 juu ya wale malaika watatu ambao walikuwa na injili ya milele. Na watu wa Sabato unaona wakichora malaika walio na mabawa juu ya miji, hao malaika wakiruka wakiwa na gombo, wakiwa na chuo, yani kitabu, wakihubiri injili, na hakuna malaika wa mabawa anayeweza kuhubiri neno la Mungu. Neno linahubiriwa na wanadamu waliotiwa upako kutoka kwa kiti cha enzi. Sasa wale malaika watatu walio katika Ufunuo 14 ambao walikuwa na injili ya milele na ambao walikuwa wanaonya watu wajihadhari wasipokee chapa ya mnyama ni Luther na Wesley na William Branham. Hawa watatu ni sehemu ya wale saba, lakini hawa watatu ndio wa kumalizia. Na ndio sababu unasikia nabii akisema the third church age. So has this third church age of Pentecost matured? Anasema hiki kizazi cha tatu cha matengenezo kimekomaa, holding this grain until it is time to open up the shuck. Anasema hiki kizazi kimekomaa mpaka ufike wakati wa kufunguka ili ile punje iweze kuonekana. Na ile punje ilianza na William Branham, tumeshasema hivyo, na sisi ni maendeleo ya ile mbegu, ni kuendelea kwa ile mbegu. We are the rest of the seeds. Kwa sababu si Branham alikuwa akomae peke yake, yeye ndiye wa kwanza, lakini sisi pia ni zile punje zingine za ngano. Nilikuwa nataka kusema nikisoma hiyo nukuu ya kwamba sasa ujumbe unajisimamia. The message is standing alone. Ujumbe hauhitaji uongeze chochote kutoka kwa Baptist, kutoka kwa Pentecoste, kutoka kwa Wakorino. Hauhitaji uongeze chochote. Ujumbe unajisimamia na ujumbe unaleta mazao yake. Na sasa katika huu ujumbe, kwa sababu nimesema tunazingirwa na evangelicals, madhehebu baridi, lakini yanaamini kuokoka, hayaamini mambo ya roho, Presbyterian, Baptist, Anglican na watu kama hao. Na tunazungukwa na Wapentekoste ambao wanaamini mambo ya roho lakini hawana neno. Kwa hivyo hata Roho Mtakatifu akishuka hawawezi kupata utu wa roho. Kile ambacho wanapata ni karama za Roho Mtakatifu kwa kiwango kidogo, wanadanganyika. Tunazingirwa na watu kama hao, na hayo mambo yanakuja katika ujumbe. Ndio sababu unaona katika ujumbe unaweza kupata watu ambao wanasema hatuamini tukio la kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunaamini ukiamini ujumbe na ubatizwe kwa jina Yesu Kristo una roho, kwa sababu neno ndilo roho. Sasa watu wanakataa tukio la kujazwa kwa Roho Mtakatifu kwa sababu wanasema wameamini neno, na hilo ni wazo la madhehebu baridi, akina Baptist na wale wengine. Na kuna wengine nao wanaamini tukio la kujazwa na Roho Mtakatifu na hawajali ni nini kitafanyika, aidha atagonga ukuta ama agagae kwenye kanisa ama apige kiti, mradi pawe na tukio, lakini hajali kama hilo tukio baadaye litaambatana na neno. Na huu ni udanganyifu na ni Upentekoste. Upentekoste ni udanganyifu. Unaona jambo hilo? Lakini sasa wakati unakuja katika ujumbe, nabii anasema kwanza lazima Mungu afunue neno lake, na anasema kuzaliwa mara ya pili saa hii ni ile siri kuu sana Mungu aliyokuwa nayo ikifunuliwa ndani yako, na inaleta uzima wa Yesu Kristo. Kile tunasema ni Roho Mtakatifu siku ya leo ni uhai halisi wa mwanakondoo. Nabii anasema the literal life of the Lamb of God, uhai halisi wa mwanakondoo. Na ule uhai unakuja ndani yetu kwa sababu mwanzo tumeamini neno la Mungu kwa dhati.
Na huo uhai lazima ulingane na neno. Lazima niangalie neno ambalo Mungu ameahidi kwa ajili ya majira haya na ule ujuzi nilio nao, na nione ya kwamba zinaambatana. Ikiwa haziambatani, inamaanisha nimedanganyika. I'm deceived. Naona? I am deceived. Sasa kwa sababu ya ushawishi huu ya kwamba tunaishi miongoni mwa hawa watu, wengine ni watu wetu katika familia, wengine tunafanya kazi na wao, ule ushawishi ni mwingi sana. Naona? Na hiyo roho inaenea kila mahali na inaingia miongoni mwa waaminio. Unaona kuna watu hawataki tukio la Roho Mtakatifu, wanasema wakiamini neno hiyo yatosha. Wengine nao wanatafuta ishara ya kila aina ili wajue wamepata Roho Mtakatifu. Wanamalizia na misisimuko bila utu wa Yesu Kristo. Ujumbe unajisimamia na huhitaji kusaidiwa na wazo lolote la madhehebu kutoka kona yoyote. Lazima tuelewe jambo hilo. Na ni mara nyingi sana hata waaminio wanapoenda katika operation ya kazi ya Mungu wanaiga mitindo ile wanaona miongoni mwa Pentekoste. Kuna haja gani ya wakati tuseme ndugu anatoa pepo ndani ya mtu, anapasa sauti mpaka anaharibu koo akitoa pepo, ati kwa sababu aliona Wapentekoste wakifanya hivyo na kusema fire, fire kwa jina la Yesu Kristo. Mtu anasema hivyo kama mara 50 kwa sababu huyu anaangalia Wapentekoste vile wanaendesha kazi hiyo. Ujumbe haufanyi kazi kwa njia hiyo. Na pia anasema pepo hahitaji uinue sauti yako kiwango hicho, kwa sababu pepo anatambua mamlaka. Akiona kuna mamlaka pale, hata kawa pale kubishana. Pepo anatambua watu walio na imani na hata kaa pale kubishana. Lakini mara nyingi watu wanaiga Wapentekoste katika namna ya kuendesha mambo yao. Na kuna watu wanaongozwa na hamu yao ya kwamba sasa ningetaka nijulikane, ningetaka nijulikane ya kwamba mimi mtu ambaye anatumiwa na Mungu. Kwa hivyo anajaribu kufanya mambo ambayo hakuagizwa na Mungu. Hakuagizwa na Mungu. Naona hili wazo ambalo kuna dhehebu moja hapa miaka iliyopita wahubiri wake walikufa na wakakaa siku kadhaa wakijaribu kufufua hawa watu mpaka vyombo vya habari wakafahamu kuna jambo kama hilo linaendelea na wakaanza kuliangazia. Jambo hilo pia limefanyika katika ujumbe. Nasikia muaminio akiambia wandugu wengine fulani amekufa, twende tukamfufue, lakini hajaambiwa na Mungu. Ni kwa sababu angetaka kuwa na sifa ijulikane ya kwamba huyu ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu, lakini si Mungu amemwambia. Lakini wakati unaanza kufahamu ujumbe ni nini, kwanza nabii anasema na ananukuru Biblia, mwanamke alitengenezwa kwa ajili ya mwanamume, si mwanamume kwa ajili ya mwanamke. Na hivyo kanisa liko kwa sababu ya Kristo, sio Kristo kwa ajili ya kanisa. Na hiyo inamaanisha ni Kristo anatakikana aweze kuwa na utawala ndani ya kanisa lake. Sitakiwi nifanye kitu kwa sababu ya hamu, na hilo ninafanya sio mapenzi ya Yesu Kristo. Kwa sababu Kristo hayuko pale kwa ajili ya kanisa, ni kanisa liko pale kwa ajili ya Kristo. Sasa Kristo anatakiwa awe na hatamu na utangulizi katika kanisa lake. Ndio maana anasema bi harusi wakati huu wa mwisho atakuwa na nia ya Yesu Kristo. Atakuwa na nia ya Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kuzaliwa mara ya pili. Na hiyo ni kuamini neno, na ukishaamini neno, Mungu anaona umeamini, analeta ule uhai wa mwanakondoo kama tukio kutoka mbinguni. Na ni experience kabisa utapitia, sio kudhania. Nabii anasema wakati wanafunzi walikuwa chumba cha juu wakingoja Roho Mtakatifu aweze kushuka, nabii anajaribu kuwaza. Anasema huenda ilifika siku ya tano, Andrea labda akasema, acheni tuamini tumepokea Roho Mtakatifu kwa imani. Naye huenda Petro akasema hapana, Yesu alisema tungoje mpaka tupate nguvu kutoka juu, na sijaona nguvu zikishuka. Labda walikuwa na majadiliano kama hayo. Jambo la kwanza ni kuwa na tukio halisi, uhai wa mwanakondoo ukiingia ndani kwa sababu umeamini mwanakondoo. Ni nini walipata siku ya Pentecost? Sio kipawa cha Roho Mtakatifu. Walipata uhai wa mwanakondoo. Walipata token, walipata ile ishara, uhai halisi wa mwanakondoo. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanakondoo walikuwa wameamini kwa miaka 3.5. Na siku ya leo mwanakondoo amerejeshwa miongoni mwetu. Yesu yule yule ambaye alikuwa zamani zile yuko hapa, isipokuwa mwili ambao aliangikwa nao, lakini utu wake umefunuliwa miongoni mwetu. Lazima tuamini huyo mwanakondoo ambaye amefunuliwa kwa mfano wa neno, ili tuweze kuwa na uhai wake vile mitume walipata uhai wake. Na baada ya kupata uhai wake, hapo ndipo unaweza kuendelea sasa katika kimo cha mtu mkamilifu. Watu wanafundishwa katika ujumbe ya kwamba unaweza kuwa na kile kimo kabla ya kuzaliwa, na siku moja Mungu atakutia muhuri pale juu. Hilo haliwezekani. Haiwezekani watu waweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo bila kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu lazima uhuishwe. Ile nafsi yako ni mbegu ya Mungu, inahitaji kwanza ihuishwe na Roho Mtakatifu ianze kukomaa, na inakomaa ikiwa imeunganika na Roho Mtakatifu. Na nje ya Roho Mtakatifu hakuna watu wanaweza kukomaa. Watu watasalia kule jangwani katika utakaso, lakini hawajaingia katika nchi ya ahadi. Tunahitaji kuzaliwa mara ya pili ili tuweze kuanza kuwa na kile kimo cha Yesu Kristo. Kuzaliwa mara ya pili ni zaidi ya kusema nimeamini ujumbe. Ni uhai wa mwanakondoo ukiingia katika wale ambao wameamini mwanakondoo. Ndio sababu nabii wakati alileta ujumbe, ile ishara, the token, Septemba 1, 1963, nabii anasema ujumbe huu ndio ulifaa kufuata ile mihuri saba. Huu unaitwa token, ndio ulifaa ufuate ile mihuri saba. Inakwambia nini? Mihuri saba, neno likifunuliwa ni kama Calvary, kwa sababu ni neno la kizazi limefunuliwa na linamwaga damu. Anasema blood word, ni neno linamwaga damu, ni sadaka. Na kama sadaka imetolewa, lazima iachilie uhai wake. Vile Yesu Kristo alitolewa kama sadaka na akaachilia uhai wake siku ya Pentecost. Ni lazima iwe hivyo. Unaona? Akaachilia uhai wake siku ya Pentecost baada ya kuwa ametolewa sadaka majuma saba yaliyotangulia. Na kama mihuri saba ni sadaka yetu, mwanakondoo anamwaga damu, lazima uhai wake uweze kutokana na ile damu. Sasa uhai unakuja baadaye katika wale ambao wanaamini ule ufunuo. Ndio sababu unaona Roho Mtakatifu wakati anakuja juu ndani ya wanafunzi siku ya Pentecost, ni uhai wa damu, ni uhai wa ile sadaka iliyokufa pale Sabato saba zilizotangulia. Wale waliamini hiyo sadaka, sasa Mungu anakuja kuwadhibitisha, anakuja kuwatia muhuri ya kwamba imani yao ni sahihi, wameamini ile sadaka. Ni kama vile Abel alienda akatoa sadaka yake na moto ukashuka kutoka mbinguni ili uweze kupokea ile sadaka. Wakati Abel anatoa ile sadaka, hiyo ni Calvary, na wakati moto unashuka kupokea ile sadaka, hiyo ni Pentecost. Pentecost ni uhai wa damu ukishuka, kwa sababu damu imemwagwa, uhai umetolewa, sasa kuna uhai wa damu. Ingawa sasa Abel alikuwa ni kivuli cha Agano Jipya, na sisi siku ya leo tunaishi katika uhalisi wa mambo haya. Sasa wakati tunazaliwa mara nyingine, Kristo anaanza kupata mamlaka ndani yetu, na hapo tunaanza kuwa watumwa wa Yesu Kristo ili tuweze kuwa chini ya mamlaka. Usiwe unatenda vile ambavyo unataka, ya kwamba unaenda mahali. Tunaamini kwa mfano Mungu anatoa pepo ndani ya watu akitumia waaminio, lakini hajasema uende ukitafuta kila mwenda wazimu katika kijiji ama mtaa ili umtoe pepo. Hakuna maandiko yanasema hivyo. Lazima tuwe chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu tuweze kuongozwa na Yesu Kristo. Yule msichana wakati alikuwa anafuata akina Paulo wakiwa na Barnaba na kusema hawa ni watumishi wa Mungu na wanatuonesha namna ya kuokolewa, huyo roho alikuwa roho mchafu, lakini anasema mambo mengine ya kweli, na Biblia inasema ya kwamba alikuwa anachukiza Paulo. Nabii anasema huyu, Biblia inasema huyu pepo alifanya hivi kwa siku nyingi, na Paulo nabii anasema wakati huo wote alikuwa na uwezo wa kumtoa yule pepo, lakini hakuwa anamtoa. Kwa nini? Kwa sababu japo alikuwa na hiyo nguvu, hakuwa amepatiwa ruhusa na Mungu, hakuwa ameagizwa na Mungu. Nabii anasema he had the power but he did not have the command. Alikuwa anangoja aagizwe na Mungu aweze kumtoa yule pepo, japo alikuwa na nguvu. Na hiyo inakuonyesha kwamba ni kuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, si kufanya kama Mapentekoste. Kuna mtu mmoja ambaye alienda mahali Kirinyaga, Mpentekoste, akasema yule mwenda wazimu huwa analala pale chini ya mti kwa town, nitaenda sasa kumweka huru. Akaambiwa na ndugu mwingine, ni ndugu wa ujumbe, akamwambia yule Mpentekoste mhubiri, akamwambia lakini ni Mungu amekuongoza. Akasema hapana, ninaenda pale kwa sababu kuna general commission, kuna agizo la jumla, watatoa pepo kwa jina langu. Na ndugu akamwambia Unafaa tu kwenda ikiwa Mungu amekuongoza moja kwa moja uende kwa yule mtu. Hapana, ninaenda kwa sababu ya hilo agizo jenu. Akaenda akaanza kuchokoza mapepo in the name of Jesus. Wengine wakaruka wakaingia ndani yake. Na kwa sababu yule mwenda wazimu alikuwa anaonekana ni mgonjwa kila wakati kwa vile amesongwa na mapepo, mhubiri huyu akaanza hivyo pia. Alienda nyumbani akiwa na hali kama yule. Sasa wamegawanya wale mapepo, wengine ndani ya mwenda wazimu, wengine ndani ya mhubiri Mpentekoste. Kwa sababu si Mungu alimuongoza. Anaenda pale kwa sababu ya kile kinaitwa zeal na ambition. Ni tamaa yake na hamu, ili baadaye kama huyu mtu anaweza kuwa sawa, aweze kuwa na sifa ya kwamba aliweka yule mtu huru. Mapenzi ya Mungu sio hayo. Mapenzi ya Mungu ni uongozwe na Roho Mtakatifu. Yesu alienda pale katika kidimbwi cha Bethesda, na halaiki ya watu iko pale, wana magonjwa ya kila aina, na kuna mmoja pale amekaa miaka 38. Yesu akamwendea huyo mmoja, akamuuliza kama angetaka kupona. Yule akaanza kuelezea vile ambavyo wakati anatamani kuingia pale wengine wanamtangulia. Lakini sasa Yesu akamwambia, kama unataka kupona basi chukua jamvi yako. Akachukua ile mati yake na akaenda ule mkeka na akaenda zake. Na Yesu akaachana na wale wengine wote. Na unasema hivi, nabii anahisi kuna mtu atamuuliza swali. Hiyo ni kusema Yesu hana huruma. Anasema huruma sio kuponya kila mtu katika ulimwengu, ni kufanya mapenzi ya Baba yetu. Na alikuwa ameonyeshwa mapenzi ya Baba ni kuponya yule mtu pale. Bi harusi anatakiwa kuwa hivyo. Ndio sababu nabii alisema ule uwiano ambao ulikuwa baina ya Kristo na Mungu Baba yetu utakuwa baina ya Kristo na bi harusi wakati wa mwisho. Ni nia ya Kristo inafanya kazi, si wewe unajiongoza. Na huendi pale kwa sababu ungetaka kuwa na sifa miongoni mwa watu, ama kwa sababu ya hamu ama tamaa. Unaenda kufanya chochote kwa sababu umeagizwa na Baba yetu, umeagizwa na Roho Mtakatifu. Na hiyo inamaanisha tuko chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, anafanya mapenzi yake. Hiyo ni Yohana 5 mstari wa 19, ya kwamba sifanye kitu ila kwanza nione Baba akifanya jambo hilo. Na tusijaribu kuiga karama zozote, kwa sababu kuna mara nyingi sana waaminio wanataka kuonekana ni watu wa kiroho, kwa hivyo wanataka kuiga mambo fulani na mambo fulani. Kwa hivyo ndugu anakuja hapa anatupatia unabii ambao hautatimia, kwa sababu anataka kuonekana ni mtu wa kiroho. Na nabii anasema, ndugu, ukitabiri chochote na kikose kutimia, tusimamishe mikutano, uje hapa tuombe, pepo atoke, kwa sababu Mungu hawezi kusema uongo. Kuna mwingine anatamani jambo lingine, mwingine anaota anasema niliona ono. Kuota sio ono, ono unaona kama uko awake. Na haya mambo huwezi kubuni useme nataka niwe nina operate katika hii karama, sio wewe utaamua. Nabii anasema usitafute karama, utafute kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu amekuweka ndani ya mwili wa Yesu Kristo, na anasema karama zote zimelala pale ndani. Kutoka hapo sasa ni Mungu atajua ni nini atatumia katika maisha yako. Lakini usibuni chochote ili uonekane ni wa kiroho. Tafuta kuzaliwa mara ya pili na kuingia katika ule mwili wa siri, na ukiingia katika ule mwili wa siri, nabii anasema karama zimejaa pale, na Mungu anajua ni karama ipi itafanya kazi katika maisha yako. Kwa sababu Wapentekoste huwa wanaambia watu kujeni hapa, napiga laini hapa, mnawekelewa mikono ili mpate karama. Hilo sio neno la Mungu, kwa sababu huwezi kulazimisha Mungu apatie mtu karama fulani. Ni Mungu anajua atatumia karama ipi katika maisha yako, na Mungu anakupatia karama kulingana na vile, kulingana na maumbile yako. Ndio sababu mmoja akauliza ndugu Branham, mtu anajuaje nafasi yake katika mwili? Anasema ni kile unafanya, Mungu anafanikisha. Akaendelea akasema Mungu anakutumia vile amekuumba. Sasa ninawezaje kupatia mtu karama na sijui Mungu anataka nini na maisha yake? Jambo la muhimu sana ni kuzaliwa mara ya pili, kijazwa kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu karama ziko ndani ya ule mwili. Sasa Mungu atajua ni nini itatenda kazi katika maisha yako, kwa sababu kila mmoja ana nafasi na ana sehemu katika mwili wa Bwana. Amina. Acha tuongozwe na Roho Mtakatifu na kila mmoja awekwe katika nafasi yake. Na ingawa Paulo anasema takeni karama zaidi, lakini pia ujue kuna njia iliyo bora zaidi.
Na hiyo ni kuzaliwa mara ya pili, na kisha hayo mengine yanafuata. Hayo mengine yanafuata kwa sababu umezaliwa mara ya pili. Lazima ujumbe ujisimamie, tusianze kuangalia vile madhehebu wanafanya na kuleta desturi zao. Angalia siku ya leo katika ibada. Siku ya leo katika ibada, kuna waaminio wanaamini ya kwamba kama hatuimbi nyimbo za Only Believe na nyimbo za Injili, sisi tumeenda nje ya neno. Na wazo kama hilo ni kuonesha hakuna ufunuo. Nani aliandika nyimbo za Injili? Na ni nani aliandika Only Believe? Si ni waaminio waliotutangulia? Waliandika kwa msingi gani? Kwa sababu ya ule ujumbe walikuwa wanasikia. Ukiangalia nyimbo za Injili, uangalie mahali ambapo ama Only Believe, amini tu, uone mahali ambapo nyimbo zinaongea sana juu ya imani, ujue ziliandikwa katika kizazi cha Martin Luther. Mwenye haki ataishi kwa imani. Na hawakuwa na neno lote kama siku ya leo walikuwa na sehemu ya neno. Na hata hivyo wangeweza kuvuviwa, wanaandika nyimbo za kuabudu Mungu katika kizazi chao. Unaangalia nyimbo zingine zinaongea sana juu ya damu. Unajua ni zimetokana na kizazi cha John Wesley. Kwa sababu utakaso, na ndio ulikuwa ujumbe wa Wesley, ni kwa damu. Sasa lazima wangeimba sana juu ya ujumbe wa siku yao. Petro aliambia watu siku ya Pentecost, hatuwezi kunyamaza juu ya kile tumeona na kusikia. Lazima uabudu Mungu kulingana na vile amejifunua katika kizazi chako. Na ukisikia nyimbo ambazo zinasema roho, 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 tunajua ni wa Pentecost. Tunajua hivyo. Naona ndugu yetu ambaye alikufa miaka iliyopita na ambaye alikuwa anaandika nyimbo kutoka Oljabet, na nyimbo zake nyingi sana ziko katika hivi vitabu watu wanauza kule, nyimbo za kiroho nini, kuna nyimbo zake ndani kule. Alikuwa ananiambia nyimbo unaandika kulingana na yale mafundisho ambayo umeketi chini yake. Wakati alikuwa kwa Sabato alikuwa na kile kipawa, lakini anaandika sana juu ya siku ya Sabato, amri ya 4. Alipoenda miongoni mwa Pentekoste akaanza kuandika nyimbo za roho, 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 roho. Lakini hakuna mahali utasikia hawa watu wakiongea juu ya mwili wa neno, wakiimba juu ya mwili wa neno, watu wa Wesley na Luther wakiongea juu ya kunyakuliwa, wakiongea juu ya ngurumo saba. Huwezi kusikia wakinena hayo mambo kwa sababu hayakufunuliwa wakati wao. Na Mungu akifunua neno siku ya leo, lazima livuvie watu waweze kuwa na mazao katika kizazi chao. Lazima waweze kuandika nyimbo za kushuhudia imani yao. Huwezi kuniambia kwamba sasa tuna ujumbe wa tai, lakini usijaribu kuandika nyimbo zingine isipokuwa Only Believe na nyimbo za Injili. Na sisemi ya kwamba Only Believe sio sawa na nyimbo za Injili, lakini ni nyimbo za watengenezaji. Ni nyimbo za watengenezaji na walikuwa ni Wakristo. Nyimbo za wakati huu ziko wapi? Lazima tuabudu Mungu kulingana na majira haya. Na unaabudu Mungu vile amejifunua kwako. So nyimbo ziko wapi? Kama tunaamini ujumbe wa tai, lakini ibada yetu ni uso wa mwanadamu, kwa sababu ni nyimbo za watengenezaji, inamaanisha ujumbe huu hautakuwa na mazao. Lakini ujumbe hauko hivyo, ujumbe una mazao. Watu ndio wanataka kuendesha gari wakiangalia kwa hiki kioo kilicho hapa juu, kinaitwa rear view mirror. Badala ya kwenda mbele unaangalia mahali ambapo umetoka. Lazima tuwe na ibada ya kizazi hiki. Lazima tuwe na nyimbo za kushuhudia vile Mungu amejifunua miongoni mwetu. Nabii ametuonesha mahali Mungu ameweka jina lake kwa sababu ya kuabudiwa. Alright? Na ni lazima tuabudu Mungu kulingana na ule ufunuo ambao tumepokea. That's right. Ujumbe unajisimamia. Tunakuwa na nyimbo ambazo zinashuhudia kizazi hiki, zinashuhudia ujumbe ambao Mungu ametukirimia. Lazima tuwe na mambo hayo ndani yetu. Ikiwa unataka wale wa familia yako waokolewe, tunajua njia ya kuleta wale watu wa familia yetu ndani. Anasema, nabii anasema it is to apply the token. Ikiwa una uzima wa mwanakondoo ndani yako, uzima ule una extend. Unasema nimewadai kupitia huu uzima nilionao na ambao ulinipatia uhai wa mwanakondoo, nimedai hawa watoto wangu, nimedai huyu mume wangu, nimedai huyu mke wangu. Unawaleta ndani. Nabii anasema hiyo ndiyo njia ya kuweza kuwafanya waweze kuokolewa. Nafikiri tunaona mambo hayo. Na ujumbe huu unatusaidia kushinda changamoto zote za kizazi, kwa sababu hakuna ujumbe mwingine ambao unaweza kusaidia waaminio kuweza kuwa na ushindi katika hiki kizazi isipokuwa huu ujumbe ambao Mungu amefunua katika majira haya, na ujumbe unajisimamia, hauhitaji kuongezewa chochote kutoka kwa madhehebu. The message is standing alone. Na tumesoma hivyo hapa katika nukuu, na ninaweza kusoma wakati mwingine ikiwa ni mapenzi ya Mungu, na ni lazima ujumbe uweze kuwa na mazao yake. Watu wanakuwa desperate, wanaona ya kwamba lazima tulete mambo kidogo ya madhehebu ili tuweze kuimarisha mahali tumesimama. Hakuna kitu cha dhehebu tunahitaji. Mambo ya madhehebu piga teke, acha ujumbe ulete mazao yake. Uamini ujumbe kwa dhati, na ujumbe utaleta mazao yake ndani ya kila mmoja wetu. Amina. Acha tuombe. Baba, tunatoa shukurani kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema unastahili kwa sababu ya yale makuu sana umetufanyia Bwana. Wewe ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Mungu wetu, asante kwa sababu ya neno lako linatuonesha namna ya kujiendesha saa hii na namna ya kusimama. Tusaidie kusimama sawasawa na neno lako. Naomba utusaidie Bwana, tuhuishe na ufungue macho yetu ya ufahamu, tuweze kukuletea mazao katika msimu huu, kwa sababu ndio maana ulituchagua tuweze kuleta mazao, tulete mazao kwa wingi na mazao yetu yaweze kudumu. Asante Baba, msaidie kila mmoja wetu. Tunainua jina lako, tunasema unastahili. Basi ninaomba ya kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu tafanya kazi katika maisha ya kila mmoja, ukimfinyanga na kumtengeneza awe katika sura yako. Tusamehe dhambi na hatia na makosa, tunyoshe Bwana, tuweke katika mapenzi yako yaliyo makamilifu, sio yale ya kuruhusiwa. Asante Baba, wagonjwa wote ninawaombea ponyaji, uweze kugusa miili yao na kuondoa maradhi yote. Na haya tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.